Ujumbe hunu tunautuma kufupi, twataka umfikie kila mtahiniwa candidate anayefanya KCPE na anayefanya KCSE kwa mwaka huu wa 2021, mzazi wake na walimu wake wote waupate ujumbe huu kwa jumla. Kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyefanya analoweza kufanya kuanzia mwaka jana na kufungwa maskuli mpaka kuweza kufungulia kurudi, yote hii shukrani zatakana zirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La pili, twawakumbusha wazazi na walimu na hao watahiniwa kwamba wahimize hizi siku zilobakia kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo kila kitu. Usione we kijana uliyesoma mwaka mzima ama miaka yote minne umesoma na matushe kwamba wewe sasa huhitaji dua, waweza fanya lolote wewe na ukapita. Usione wewe mzazi kwamba umempeleka mtoto shule ya gari kwamba sasa huyu hata haina haja kusomewa dua sahihi, anaweza kufanya na akapita. La, kwa Mwenyezi Mungu kuna asbabu nyingi sana. Tukua mfano, mwanao ana afya siku zote, siku ya mtihani Mwenyezi Mungu amletee maradhi, atafanya vipi mtihani na yeye ni mgonjwa? Ama siku ya mtihani Mwenyezi Mungu asijalie avundike mkono wa kuandikia, ataandika vipi na yeye ashakuwa ni mtu ambaye kwamba ni mtu nusu? Ama siku ya mtihani ikifika Mwenyezi Mungu amsahulishe zote. Wangapi hufanya phobia, exam phobia, kicho, wakiingia kwenye mtihani wakashtuka, kwa sababu kama wa form 4 ni mtihani ambao kwamba ni wa mwisho maishani mwako. Baada ya kumaliza mtihani, baada ya kutoka majibu, waenda kusomea kazi. Ikiwa wewe ni rubani utakuwa rubani, ikiwa wewe ni mwalimu utakuwa mwalimu, ikiwa wewe utakuwa kadhi utakuwa kadhi. Hii mtihani wa form 4 ndiyo maisha yako. Kwa hiyo hakutakikani kupatikane makosa kwa mwanafunzi, huweza kutokea lolote wakati ule. Pia wakati wa kutahiniwa mtihani, waweza karatasi yako wewe ikapotea ama ikaanguka kwa mtu ambaye kwamba si mwema, akudhulumu maksi. Haya yote yanafanywa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa nini haturudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wengine la kusikitisha, kesho kutwa waenda kukalia mtihani, wasema sasa sisi twenda kumaliza, sasa twataka kuharibika. Washaanza kuonesha kiburi chao, waanza kuonesha ubaya wao, waharibu vitu vya skuli. Haifai, usitake kutia ukorofi. Qalu ta'irukum ma'akum a in dhukirtum bal antum qaumun musrifun. Wale watu wa Yasin walipokwenda watu wa mjini waliambia inna tatayarna bikum, nyinyi mmetutilia ukorofi nyinyi. Wale wakamwambia tairukum ma'akum, ukorofi mmeutaka wenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hambadilishi mtu mpaka atake yeye mwenyewe. Kwa hiyo tusiwe ni watu ambao kwamba tutakutia hasara muda kama huu maskuli, tutakutia hasara majiranini, tutakutia hasara. La, tuwe ni watu ambao kwamba tutarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe form 4 umetukua haki yoyote kwa mtoto wa form 1, form 2, form 3, rudi kwake ukaombe msamaha, regesha amana yake. Ikiwa umemkosea mzazi wako, uko boarding, mpigie simu mzazi wako uombe msamaha. Umemkosea jirani yako, rudi uombe msamaha kwa jirani. Kwa sahihi watakikana kila mtu unayemwona ndiani mwambie akutilie dua. Asa kuna mtu anakabuli, asa kuna mja anakabuli ulimi wake aweza kutilia dua na mambo yako akawa mazuri. Usiwe ni wa kujipiga kibri, usiwe ni wa kujisikia, usiwe ni wa kujiona. Waweza hata ukapasi, wangapi wamepasi na usipate scholarship ya kuendelea mbele. Waweza hata ukafanikiwa na ushindwe kwenda university, Mwenyezi Mungu akakutilia usiri. Kwa hiyo twawaomba vijana, wasichana, mabinti, wakati huu uliobakia turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusimkasirishe. Sisi tumetoa maisha yetu, nyinyi mmetoa maisha yenu, kwamba mmeamua kusoma kwa nia mzuri, nia yenu ikiwa kwamba ni kutafuta riziki halali, si haramu. Madamu mlikuwa mwasoma kwa sababu ya kusomea elimu upate riziki halali, si jambo la makosa. Basi usiharibu, kwa sababu hakuna elimu ya shetani. Shekhe wangu ameniambia hakuna elimu ya ibilisi, elimu zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue basi wewe hutofanikiwa. Na inshallah tukipata muda kabla ya hamjakalia exam ya Arabic oral, tutatoa guidance ya vipi utakalia mtihani wako wa oral mpaka ufanikiwe, na tutaguide polepole Mpaka tumalize KCSE pamoja. Inshallah tutakuwa pamoja na nyinyi mpaka kumaliza mtihani wenu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu ajalie all the best, ajalie iwe mtihani sahali kwenu nyinyi, mtihani uliokuwa mzuri. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie tawfiki. Kullu am wa antum bikhair wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.